Tarehe 18 ya mwezi Juni kila mwaka ni siku ambayo dunia nzima inaungana kuadhimisha siku ya baba duniani, na ni siku ambayo akina baba wote wanapewa heshima ya kwanza kabisa kukubali majukumu ya kuwa akina baba, lakini pia ni mahususi kabisa kwa wale wanaume ambao wana watoto ama wanaishi na watoto na wanatimiza mahitaji, lakini pia na wajibu wao kwa familia zao. Unaweza ukawa baba bora hata bila kuwa na mtoto, lakini hii ni mahususi kabisa kwa wale akina baba ambao wanajali familia zao, wanazithamini na kuhakikisha zina furaha wakati wote. Siku hii imekuwa ya tofauti sana kwa Baba Levo katika nyakati zote mbili. Kwanza amewachanganya mafuasi wake, baadhi wanaomfahamu vizuri hawajashtuka, lakini wengine wameshangazwa na kauli yake. Tunamfahamu Baba Levo huwa anasukumwa kuzungumza lile linalobeba moyo wake na haogopi wala kuhofia mtu yoyote. Na leo hii ameamua afunguke ya moyoni kutokana na kile ambacho yeye anaamini ni sahihi. Katika kuadhimisha siku ya kina baba duniani, yani Father's Day, na yeye ameadhimisha kwa namna ya kipekee kabisa. Wakati watu wakiposti wazazi wao na wakiposti waume zao, wengine baadhi ya watu muhimu katika maisha yao, yeye upande wake Baba Levo amekuwa tofauti, amemposti Diamond Platnumz na kuandika ujumbe mzito sana ambao una simanzi ndani yake, una busara ndani yake, una ujinga ndani yake, una furaha ndani yake, inategemeana na wewe utatafsiri vipi. Nini amekizungumza Baba Levo? Kwa nini watu wengine wameshangazwa na alichokisema? Lakini yeye amemaanisha na ameungana na Diva the Boss ambaye na yeye akaja kumuunga mkono. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo amesimama akiwa na Diamond Platnumz mbele ya gari, na katika picha hiyo ameambatanisha na wimbo ambao aliimba yeye pamoja na Diamond Platnumz na Washusha. Akasema hivi: Happy Father's Day Diamond Platnumz. Wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua. Umebadilisha maisha yangu kwa 90%. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Wewe ulichukua jukumu lao la kunitengenezea maisha mazuri. Na kushukuru sana mzee wangu. Akaweka vialama ambavyo vinaonyesha huzuni na kuhuzunika kabisa. Narudia, Happy Father's Day Diamond Platnumz. Wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua. Umebadilisha maisha yangu kwa 90%. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Wewe ulichukua jukumu lao la kunitengenezea maisha mazuri. Na kushukuru sana mzee wangu. Hii mzee wangu ndo kitu ambacho watu wengi kimewachanganya, lakini nimemwona Romy Jones kama kawaida amepita akasema he, kwa maana ya kushangaa. Lakini mwingine akasema wewe na Mwijaku mngekuwaga wanafunzi wa Yesu jamaa asingesulubiwa kabisa, kwa maana ya kwamba wanajua kutengeneza uchawa na kumsimamia mtu. Mwingine akasema B Level ba ana miaka 40 kibindoni, huku Simba ana miaka 33, kweli na washusha. Yani alafu anamuita baba. Mwingine anasema ujue ukisoma comments za watu humu ndani ndio utagundua kwa nini watu wengi ni maskini. Ukishindwa kuwa mtu wa shukrani ukawa na kiburi tu utabaki maskini milele. Mijitu mingi mibishi mno, ndo maana yanashinda njaa na umaskini jeuri. Mtu akikusaidia muombe na Mungu, muombe kwa Mungu kila siku. So huyu ameungana na Baba Levo. Lakini mwingine anasema ila haya maisha ni magumu sana jamani. Ha. Mwingine anasema wewe ni mfano wa kuigwa, hausahau ulikotoka, na hiyo inamfanya anaye ama aliyekusaidia kupata moyo wa kufanya zaidi juu yako, maana unajali unachofanyiwa. Kwa kuna mijitu haina shukrani dunia hii, hata uwafanyie nini. Na ndiyo msemo wa fadhila mfadhili mbuzi ulianzia hapa. Keep it up babake na Levo. Huyo naye akamuunga mkono Baba Levo. Mwingine huyo hapa akasema utakuta mtu anatumia emoji ya kucheka au utakuta mtu anatuma emoji ya kucheka huku akiwa ndani ya chumba kimoja cha giza chenye joto kali sana kwa nje, huko kuna dimbwi la maji, mbu kama wote. Hongera Baba Levo. Mwingine anasema da, huu ndo uchawa Pro Max sasa. Mwingine anasema very true, ulichokisema Baba Levo ni sahihi. Anasema kuwa na mtoto anayekuzidi umri inawezekana, cha msingi uwe na hela. Huyo akaweka alama kulia. Anasema mwingine akasema Baba Levo na anasema Baba Levo Nasib Abdul, yani huyu ndo kaamua kumtengenezea jina kabisa.
Mwingine anasema wazazi wako watabakia tu kuwa wazazi wako, haitojalisha walikuacha muda gani duniani. Posti yako haina akili wala mashiko, wewe ni mpumbavu. Uchawa wako usikufanye ukafikia mahala ukamsujudie binadamu mwenzako. Mposti Mondi kwenye mafanikio yako, ila usimposti kama mmoja wa wazazi wako. Halafu umeweka 90%, una akili wewe kweli? So ni maoni tofauti tofauti ya watu, lakini si Baba Levo peke yake ambaye ameitumia siku hii katika kumtakia mema na heri Diamond Platnumz. Diva the Boss na yeye akaandika hivyo hivyo, Happy Father's Day Diamond Platnumz, mimi na kaka yangu Baba Levo tunakutakia kila lenye heri. So na yeye ameingia naamini kwamba yule ndiye baba yao. Watu wengi wakapita kwa Diva, lakini mmoja amemshtumu kabisa na kumjibu kashfa kwa kama alivyokuja kwamba wewe huoni aibu kumuita Diamond Platnumz baba yako? Akasema alichomjibu ni kwamba wakati mwingine si lazima kila mtu a comment, wa balansi shobo, maisha yake yatamsumbua, yatawasumbua wengi. So turudi hapa, wewe na mimi leo. Kwanza kabisa Happy Father's Day kwa wanaume wote, kwa kina baba wote. Sije nikaharibu maana ya siku yenyewe. Happy Father's Day kwa baba wote duniani, wale ambao mnatambua na kuthamini familia zenu, wale ambao mnaheshimu misingi ya Mwenyezi Mungu wa kuwafanya ninyi kuwa vichwa vya familia, wale ambao hamna udhalilishaji wala unyanyasaji kwa wake, watoto ama ndugu, wale ambao jamii inawatizama kama mifano ya kuigwa. Hakika Happy Father's Day kwenu. Lakini turejee katika Happy Father's Day ya Diamond Platnumz, ya Baba Levo na Diva the Boss ambaye ni mfanyakazi pia wa Wasafi Media. Wapo wanaoungana na kumuunga mkono Baba Levo, lakini wapo ambao wanamkashifu na kumtukana. Je, kuna makosa yoyote ya kuonyesha dhahiri kabisa kwamba unashukuru kwa kila alichokufanyia mtu kwa kiasi fulani na kukusogeza katika maisha yako? Je, kosa la Baba Levo ni nini? Na kama hakuna kosa alilolifanya, ni sahihi kumwita Diamond Platnumz ni baba yake? Binafsi sijashtuka wala sijashtushwa na ujumbe huu, kwa sababu kwa B Levo fundi majumba si mara ya kwanza kutamka na kumuita Diamond Platnumz baba yake. Si mara ya kwanza. Amesema yeye wazazi wake walishafariki na aliyebakia saizi ni baba yake kabisa. Amesema baba yake aliyebakia saizi ni Diamond Platnumz, na ndio maana ni mara nyingi anasema ukitaka kumuuzi yeye, ukitaka kupambana na yeye, basi mguse Diamond Platnumz. Muda wowote utakayemgusa ama utakapomgusa Diamond Platnumz, basi hakikisha umekutana kwanza na Baba Levo. Kila la heri B Levo, Baba Levo mwenyewe ambaye amesimamia katika cheo chake cha uchawa na ndiye ambaye ameanzisha uchawa Tanzania. Hakika amesimamia cheo chake na wengine wanafuata. Amelalamika muda mrefu na kuomba Diamond Platnumz ambadilishie cheo cha uchawa, naona amekuwa wengi, lakini bado hatukupata majibu yoyote. Maybe there is something great coming to him. Mungu amjalie afya njema kabisa, lakini sijasema ni sahihi kumuita Diamond Platnumz baba yake, lakini pia sikatazi na wala sioni kosa kwa Baba Levo kumshukuru Diamond Platnumz kwa kule alikomtoa na hapa alipo sasa. Wewe maoni yako ni yapi? Na una uhuru wa kuandika ya kwako, acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.